Kufutia kufutiwa matokeo kwa wahitimu 238 wa darasa la saba waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwezi Septemba mwaka huu kwa madai ya kufanya udanganyifu. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao na kutaka walimu na wanafunzi kuzingatia kanuni za mitihani ili kuepuka adhabu za aina hiyo. Wakazi hao wametoa maoni hayo jijini Dar es Salaam walipozungumza na TBC.
Ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kutangaza matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi uliofanyika mwezi Septemba mwaka huu, ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 2.52 ikilinganishwa na mwaka 2015, huku wanafunzi wengine 238 wakifutiwa matokeo hayo kwa madai ya kufanya udanganyifu. Kufuatia kuwepo kwa madai hayo ya kufanyika kwa udanganyifu, nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo wengi wao wametoa wito kwa wazazi, walimu na wanafunzi nchini kutimiza wajibu wao.
Ni wahisi tu labda pengine wazazi na walimu, hasa wazazi wasiwafanyisha watoto biashara.
Watu ndio tatizo na chanzo cha watoto kufeli, wazazi kuto kuangalia watoto na walimu vile kuwathibitisha mtafaulu kwa njia yoyote ile, kwa sababu wana uwezo wa kupata, walimu wana uwezo wa kupata matokeo mapema.
Wazungumze nao kwamba ni jinsi gani mtoto anatakiwa aende shule, apate malezi ya shule na ya walezi wa nyumbani.
Na wale ambao wamefeli sio kwamba ndo kwamba eti ndo kwamba basi wamefeli maisha au vipi, au kwamba basi kwa wamefeli basi ndo wameshindwa kila kitu. Hapana, wanaweza wakaendelea na taaluma nyingine, ila kwa wale ambao wamefaulu basi waendelee kukaza hivyo hivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya Royal Elite Matthew Alex, ambaye shule yake imeongoza kwa kufanya vizuri katika mtihani huo wa kuhitimu elimu ya msingi wilaya ya Kinondoni, amesema kuwa nidhamu ya kazi kwa walimu na kujitambua kwa wanafunzi ndiyo njia pekee itakayotoa matokeo mazuri.
Waachane na mambo mengi ya kidunia ambayo yanatumia nafasi kubwa sana kuwapotezea muda wa masomo. Kwa hiyo wasikilize walimu wao wanachowafundisha, lakini wasiishie hapo, waende an extra mile kufanya utafiti na kujisomea zaidi.
Baadhi ya wahitimu wa elimu ya msingi kwa mwaka huu wakaeleza siri ya mafanikio yao, huku wale wanaotarajia kuhitimu mwaka ujao wakieleza namna wanavyojiandaa.
Yote nimepata A. Najisomea, naamka mapema, naenda darasani na pia nilikuwa nauliza walimu maswali niliyokuwa siyajui.
Kila siku mwalimu alikuwa akija darasani akitugaia mitihani tulikuwa tunajisomea na tunapata raha.
Umenifundisha kuwa nijiamini na niwe tayari kwa mtihani.
Kwa mujibu wa matokeo hayo ya NECTA, ufaulu kwa wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi mwaka huu umeongezeka na kufikia asilimia 70.36. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.